Kwa mpira gani? Wewe kaa wacha pa TV angalia mechi sijui ikichezwa pale.
Hivi
Namba 4.
Tazama angalia mechi uone.
unajua hawa ndo
Kamvabe kamvabe.
Au mnaowariki huko juu mnaona ligi zao na wao?
Sasa ndugu yangu. Tunaona ligi yao.
Tokeni hapa.
kwa mfano kuna hawa A nani hao?
Ligi yao kwa ligi gani ligi yenu? Kamvabe kamvabe tu mna ligi bwana nyinyi. Ni mambo yenu kama haya, mkae mpigane kelele kwenye
IFHHS.
Unajua alishawahi kutuambia kwamba kuna ligi huko Amerika ni bora kushinda Bundesliga.
mitandao ya kijamii ndio mnaweza, sio kwenye, sio kabumbu. Kamvabe kamvabe.
Si ndio hao?
Eh?
Unasemaje?
Walituambia kuna ligi bora Amerika Kusini kushinda Bundesliga.
Ligi ya Brazil Serie A.
Nisikize kwambie bwana.
Kule kinazimwa.
Eh?
Wewe unajua siku zote vitu.
Hiyo ni bora kushinda Bundesliga.
Kwa hiyo ndio leo
Nisikilizeni kitu kimoja. Nisikilize hata kwa kwanza
Eh bwana.
Eh,
sasa siingia kwenye hoja. Kwa hiyo mimi sichangie hoja. Nyinyi mchangie hoja, mimi sichangie hoja. Mimi ninachokiona mimi ligi yenu kamvabe kamvabe tu.
Karibu bwana.
Sasa mimi sinaangalia mpira.
hamna kitu yani.
Unaangalia mtu unasinzia sababu mpira.
Na kuna siku uliacha swali kwa wachambuzi mpaka leo ameshindwa kujibu.
Mpaka hawajajibu.
Hawajajibu wachambuzi.
Nakumbuka swali, nikumbushe ile swali.
Eh, eh,
kwenye maswali.
Wakumbushe swali ili waendelee kutafuta jibu.
kuhusiana na performance za timu ndogo
Timu ndogo hizi. Kamvabe kamvabe pasi 10 mtu timu azipigi. Pasi 10 timu azipigi. Hawakuona mpaka wabebu wengine. Unasema sasa kuna ligi hapa. Wewe ligi unaangalia una mtu kabisa, unaona mtu marefa anafanya makosa ya kila siku ya kimakusudi na wao wanapanga mechi hizo hizo. Sasa hiyo ligi kamvabe kamvabe tu bana.
katika timu hizo hizo
Hizo hizo zinapangwa.
Hizo hizo haya.
Hii ligi bana, nyinyi ni Isidingo.
wanarudia.
Mkae na Isidingo yenu mna script.
Na kapu nako tunakuwa tunabebwa na nani?
Unajua mwana ligi ina script kabisa yani.
Eh, na Momo, mi kwa kuongezea hapo
Kapu tunabebwa na nani?
Mimi nakupa kweli. Mimi nakwambia kweli. Umeona script ile? Kwamba script hii hapa hii. Bingwa awe huyu.
eh?
Sasa nakupa. Kwa nafikiri yote haya yanatokea haya ni kitu gani? Si bingwa awe huyu.
Watu wataka chane script.
Yote haya unayaona haya.
Eh.
Yote unayaona haya. Ni bingwa awe huyu. Hata utani si basi tu unaangalia tu kama kamvabe tu ndio hivyo mnakwenda. Mtendeko mtafuta kitu gani?
Kwa hiyo msimu huu watu walishaandaa kabisa bingwa awe huyu.
Sasa unafuata kugombania kitu gani? Wewe unaona watu wanagombania kitu gani? Hebu nipe sababu ya watu kugombana.
Kuna watu wanataka bingwa asiwe huyo ambaye watu wanamtaka.
Ambaye yupo kwenye script sasa huko.
Yaani wewe kufahamishe. Umeona hii ligi kila mtu anajua anachuma vipi pointi tatu.
Eh.
Yaani kila mtu anajua.
Ah.
Na wanashindana katika upande huo. Wanajua wenyewe siri yao. Lakini sasa kuna mtu akiona sasa mbona huyu mwenzangu tena chuma yake tofauti na yangu mimi? Lazima ujiulize. Unaona sasa hapa tena chuma mwenzangu kama ina favor ndani yake.
Yeah.
Tena favor ya yule ambaye
Ah.
Alafu kwa uwazi yani.
tulompa na nilio majukumu ya kuongoza mpira. Unaona bwana anatoa favor kwa huyo mtu.
Mbona anampiga tagi huyo?
Ndio maana ya mambo. Na si tu unavyoona yeye, si kwa huyu wa kijani na njano. Hata huyu kwa nyeupe na nyekundu ashakulalamika hivyo hivyo.
Eh?
Kawaida sana hivi.
Yes. Kwa nini
Hiki ambacho wanalalamikia kijani na njano.
brother havina muda brother hivi vitu. Unajua watu wengi ubaya, ngoja kufahamisha kitu kimoja. Wengi football ya Tanzania tumeipenda Azam TV. Yaani baada ya kuja Azam TV ndio
Eh, sahihi.
Yeah.
wengi wanaanza kufuatilia mpira tena, lakini kwa mtu ambaye anayejua mpira wa Tanzania toka zamani, haya mambo huwa yapo ya hawa watu unaona wakubwa.
Vitu vya kawaida.
Sio sasa hivi hapa msemaji wa huko analalamika hivi, msemaji wa huko anasifia huko. Kuna siku sikuwa na jina, utakuja kuniambia hapa. Wa huko analalamika atasifia, wa huko atalalamika.
Nakusifia.
Hivi vitu ni vya kukomeshwa. Na hivi vitu vikomeshwa wapi? Hivi vitu jua itakavyokomeshwa wapi? Vikomeshwa. Natamani mimi, natamani yani mama yetu Samia Hassan asimamie, atenganishe siasa pembeni na mpira pembeni, ndio tutafanikiwa. Lakini kama hivi vitu vitakuwa pamoja, hatuwezi kupata haki katika nchi hii kwenye swala la mpira. Nakwambia ni kweli, kwa fact kabisa nakwambia.
Vikiwa pamoja siasa na mpira.
Hatuwezi kupata haki kwa sababu sio simu zitapigwa tu.
Kama ambavyo Yanga wanasema.
Ah.
Simu brother, simu zitapigwa tu. Unajua kuna wakati unapigiwa simu na mtu mwenyewe, sasa utamjibu nini?
Siasa na mpira ikiwa pamoja,
Kusema haiwezekani huwezi, kusema ndio huwezi. Unabaki unaguna tu.
Jiuzuru.
mtu mzito anakupigia simu.
Yaani huwezi kusimamia sheria, jiuzuru.
Wewe unaweza kujiuzuru kwenye kutangaza hapa kisa umekosea kusema tu. Wakati sehemu ambayo unapata riziki.
Yaani nashinikizwa kusema kitu ambacho mimi sina imani nacho.
Ovyo wewe. Sisi tulivyo, sisi tuko hivi. Sio wao tu. Hata mimi mwenyewe binafsi kwa tulivyozaliwa wa Tanzania, tulivyozaliwa Tanzania.
Eh.
Toka dogoni kwetu tukiulizwa, ukiwa mkubwa unataka kuwa nani? Unasema nataka kuwa labda mtangazaji au kuwa dokta au kuwa kiongozi. Sio kiongozi kwa sababu ya kusaidia watu, ili nisaidie familia yangu.
Nisaidie familia yangu.
Haya. Alafu wewe unapo hiyo opportunity sasa upate, utaanza nini? Yaani mimi familia yangu isile kwa sababu ya nini?
Saidia.
Ya mkule. Tabuli ainza kemestan kabuti. Nalipua na siondoki.
Eh?
Yes.
No doubt.
Jamani, unajua mimi nasema unajua utumie, unajua kunielewa una ufahamu mkubwa. Unajua kama una ufahamu mkubwa huwezi kunielewa.
Ni ngumu sana.
Wenye di moja mtoto boy.
Hauwezi kuelewa. Lazima utokane matusi. Lakini mimi nakupa hivi vitu.
Yote haya ni simu hii.
Moja tu.
Moja tu.
Sio unaelewa vizuri? Ndio mimi nichokelewa. Ni simu hii
Moja.
Moja tu.
ambayo ilipigwa tarehe 7, ilipigwa tarehe 8, tarehe 7 sielewi.
Tarehe 7.
Tarehe 7.
Ambayo ilipigwa simu kwamba hairisha wewe.
Funga geti.
Funga geti.
Funga geti na
Sio ile. Funga geti
Ili Simba asifanye mazoezi.
sawa, funga geti na hairisha mechi.
na maelezo mengine yakafuatia.
Aniweka mguka. Hii hapa yote tunayoona haya. Sasa kwa bahati mbaya ilitakiwa ukishakuwa umefanya makosa na kuna mtu ushamuonea. Unajua kusema kweli kwa hili, wameonewa Dar es Salaam Young Africans. Wameonewa. Acha huko tutafika, wameonewa.
Aliyeagiza simu ipigwe nani? Aliyepiga simu umewahi kumsikia hata siku moja akizungumza TFF?
Aki
Hauwezi kumsikia, utamsikia vipi?
wakati yeye anajua kabisa ndo aliyeharibu.
Sasa ilitakiwa kitaalamu waombe radhi hata ya kimya kimya. Unajua kuna ile ya kimya kimya. Bwana ndugu yangu tuliamba, sasa kama tuliamba mtusamee bwana, jambo kwa kweli bwana ilikuwa sasa wao wamekuja kutumia nguvu.
Kitaalam sasa hiyo.
Yeah.
Ushaona nzuri? Wakati ni makosa wamefanya wao, wamekuja kutumia nguvu. Sasa nguvu iko vipi? Kuna wakati unaona, mbona mimi mwenzangu mbona mwenzangu ni kapewa favor imemsaidia. Kwa nini sisikilizwe ni kibinadamu? Alafu sasa ukiangalia ukitumia nguvu na wao wengine nao sio wanyonge. Ukiona mpaka mtu anaongea maneno kama yale, maana sio unyonge. Yaani vita ishakuwa kisiasa hivi vita kwamba nyinyi kasemeni hivi. Alafu tuone. Kwani hawana mashabiki?
Kumbe hii vita ya kisiasa wanao wanao
Kwani nao hawana mashabiki ambao wapo huko? Sasa mpira si msao kutoka kwenye football.
eh,
Mmeingiza kwenye siasa. Maana huko kapiga simu mtu wa serikalini anasema, si ndio
Tuongee siasa.
eh, eh, eh,
alivyosema? Maana hii nini? Hii si siasa hii.
Siasa.
siasa
Kwani nao wao hawana mashabiki ambao wana siasa?
wanao
Wanao
Wanao.
Unafikiri hawezi kukwambia kwamba kasemeni
wanaweza
Wanakuambia.
na hamtuambii kitu?
komaeni, hatuchezi.
eh,
Pengine nao wanao wakubwa wamba tu ambao wakiamua kama noma na iwe noma.
Zaidi hata huyu aliyepiga simu.
Si unaelewa vizuri?
eh, mm,
Kwa tushatoa mpira sasa. Tupeleke kwenye nini? Kwenye siasa. Sasa ili ya mambo haya tuujenge mpira wetu.
ndio
Tusiangalie tu kwamba Yanga haujenga mpira. Tuangalie mpira tunaujengaje? Ni kutenganisha siasa na football.
mm. Sasa tunaweza tukafanya hivyo na tukanusuru msimu huu
Tutenganishe. Sasa tuombe sasa.
Msimu
eh,
Yaani tuombe
Huu
ushaisha huu.
eh,
ushaharibika huu.
kwa wenye mamlaka, tuombe
Ushavurugika.
eh,
tutenganishe kwanza msimu ujao.
eh.
Wabaki kuwa wanashabikia tu, sio wawe na nguvu mbaya kuingia kwa sababu wanapata changamoto. Unajua kuna simu inapigwa mwenyewe unatetemeka.
Wasipige simu
Ndugu yangu hata mwenyewe hapa ndipo tupigiwe simu tu
Wewe.
eh.
utatetemeka.
Ah, we
Namtafuta huyo. Yupo kiongozi mmoja nakupa hizo ndani, alisha kupigiwa simu, aliambiwa kuna sehemu anaitwa.
eh,
Yeye mwenyewe hadi utumbo wote unamcheza. Nimefanya nini mimi?
Naenda kufanya nini yeye?
Sio bwana. Kufika pale jua kaambiwaje?
eh.
Nakukubali sawa.
Aya
Isaidie timu yetu. Sio vizuri. Yuko unaona mambo.
eh,
Kwa hiyo mimi nakwambia point yangu kubwa.
Wameshachukua ubingwa mara nyingi sana.
Mimi nakwambia ni kweli. Sina nguvu, lakini point yangu kubwa, mpira wetu unafeli sehemu moja tu.
Safari hii.
eh,
Tumeambatanisha. Mbona hivi?
eh.
Yaani siasa na mpira. Hivi vitu vyote tumeviweka mbali. Ndio maana unakuta wenzetu wanafanya maamuzi ambayo ya kimpira.
Kabisa hizi.
Leo hii tazama ile mechi ya Al Ahly na Zamalek. Kama ingekuwa ina nguvu ya wanasiasa ile mechi, asingenyang'anya pointi ya Al Ahly.
Nasikia kuna waziri wao alipiga simu lakini wale jamaa akamtolea mbavuni eh, eh.
Ndio maana nikasemaje, kama ingekuwa ina nguvu, nifahamu vizuri, kama ingekuwa ina nguvu wasingenyang'anya pointi ya Al Ahly.
Momo.
Ah,
Na wala mechi
Momo.
isinge
isinge kuwepo.
Sasa taarifa zikufikie, zile pointi alizokatwa Ali alirudishiwa.
yani zile tatu za pale alizikosa.
Hajarudishiwa. Ule kabolonga mwenyewe.
Zile tatu za pale alipewa Zamalek.
Alikosa, alipewa Zamalek, alibolonga mwenyewe tu nani ule pyramid.
Alikosa. Mm.
Afu mfumo wa ligi yao sasa hivi umebadilika, kuna nini? Kuna playoffs ipo sasa.
Sema kukatwa
Kuna mini ligi na alirudishiwa zile pointi tatu, ndio maana hadi mwishoni mwa ligi Pyramid anawaambia FA ya Misri, yule bwana mkimkata pointi tatu mimi anifikii, nipeni kombe langu.
Ehe.
Ndio maana akaanza kushangilia baada ya mechi kuisha, wakati mwenzake kule anasema mwanangu, na pointi zangu zile tatu hazijamegwa, na kombe akapewa.
kwa Mohamed.
Nitakupa maelezo vizuri, utaelewa pointi tatu.
Eh. Lakini hapa hoja kuu ni mpira na siasa vitenganishwe.
Vitenganishwe basi.
Yaani ndio hoja, unajua kama mtu anataka kunielewa, mtaona kama mza kudia pia kele.
Eh,
Hivi hayatoisha haya.
eh. Manake hata huko Misri kama wamefanya hivyo wameharibikiwa pia kutokana na siasa.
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 Kwa hiyo siasa na mpira
Bado unachangia hoja au ndio unaingia kwenye kudele tena?
Brother, nini? Ndio kudele yangu hiyo,
Bado unachangia hoja.
hiyo ndo
yaani hiyo haina nguvu mpaka yaani hiyo umeona yote hiyo.
alafu unajua George Job bwana
Nisikie vizuri. Mimi nimekaa nimetafakuru. Hiyo yote mimi nakwambia kweli.
Tutakwepa, tutakimbia, tutarukaruka. Huu mpira wetu tunataka uendelee au mtaki muendelee?
Ndio, tunataka uendelee.
Si lengo tu tuna ligi bora, si ndio?
Ndio.
Tufanikiwe, tutenganishe siasa.
Ndio.
Na mpira.
Maana akasema Samson siasa na mpira.
Sasa Momo,
Yaani viongozi wawe na nguvu yao, yani tuheshimu mamlaka kwamba hii ni TFF, si ndio? Hii ni bodi ya ligi. Wawe na mamlaka yao. Yaani isifike pindi watu mnawapa wakati mgumu, kwa sababu nyinyi mnapewa, nyinyi mna nafasi kubwa kweli. Unajua mtu akishakuwa kiongozi wa nchi si jambo dogo. Sio nzuri.
Yeah.
Sasa tutumie uadilifu kwenye kuacha mpira wetu. Shabikia.
Ewa.
Kuwa shabiki
Kuwa shabiki.
Momo umezungumzia uadilifu, neno la muhimu sana.
Lakini haipaswi kutumia nguvu yako ya kisiasa kwenda kufanya watu wakafanyaje, ukapa wakati mgumu. Pengine hao wana mengi ya kuzungumza, lakini wanaogopa. Wote ukimwangalia ule Almas Kasongo, unaona kabisa ni kichwa kimejaa mambo mengi.
Almasi, Hata kauli anazozitoa pale.
Na hii si mara kwanza mkule, tukemeni hivi vitu, tuache ni siasa. Hii si mara kwanza.
Si ndio maana tukasema kama ni bodi ya ligi iwe chombo huru ambacho hakipokei maelekezo yoyote.
Mara ya kwanza ilifanywa mwaka msimu wa gani ule ndio mtusaidie? Kuna msimu hapa Simba walikuwa wanahitaji wanaumwa, wanakumbuka? Tena hawa Simba nakwambia kweli, wanaumwa wachezaji wacheza na Kagera kule.
Msimu juzi ule walitakiwa wacheze na Kagera kule.
Msimu wa 2019-20.
Asubuhi wameenda kwenye pre-match meeting, wameenda vizuri tu, wakaomba mechi ya iahirishwe sababu wasema nini? Wana mapila yao wanaumwa sio kama watano sio ambao muhimu, wale ambao wana muhimu.
Corona ile.
Wale wenyewe wale.
Wakaambia si mnao 30, weka pembeni hao watano, wabaki 25.